إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha waja wake ni kuwapelekea mitume kwa ajili ya kuwaongoza kwenye haki, kwa ajili ya kuamrisha tauhid na kwa ajili ya kukataza shirki. Ndugu zangu Waislamu, katika zama za Nabii Adam alayhi salam, watu walikuwa katika mila moja chini ya ufuasi wa Nabii Adam alayhi salam. Baada ya watu kukithiri wakafarikiana, fakhtalafat kalimatuhum, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kupeleka mitume wengine kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake hizi nyingi anazotuneemesha, ikiwapo neema kubwa hii ya kuletewa mitume, Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka mtume wa mwanzo kwa watu, Nabii Nuh alayhi salam, akampeleka kwa jamaa zake kwa ajili ya kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina, kama mitume wote waliopelekwa kwa ajili ya jambo hili. Nabii Nuh alayhi salam akakaa kwa jamaa zake kwa muda wa miaka 1000 isipokuwa miaka 50, anawalingania tauhid na kuwakataza ushirikina jamaa zake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum dhalimun. Tulimpeleka Nuh akakaa kwa jamaa zake miaka 1000 isipokuwa miaka 50, anawalingania tauhid na kuwakataza ushirikina. Wengi katika jamaa zake wakamkadhibisha na kumdharau. Wama amana ma'ahu illa qalil. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wale waliomkadhibisha Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka mitume wengine mmoja baada ya mwingine. Thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu. Kila mtume anayepelekwa kwa jamaa zake wanamkadhibisha, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaishiliza mitume wake hao Kwa kumpeleka khatamul anbiya wa imamul mursalin wa sayyidun nasi ajma'in nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa watu kwa ajili yake katika giza la ushirikina, akawapeleka kwenye nuru ya tauhid. Akawatoa watu katika giza la ujinga, akawapeleka katika nuru ya ilmu. Neema kubwa iliyowafikia Waislamu kwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah amewaneemesha Waislamu wakati alipowapelekea mtume katika nafsi zao, mtume anayewasomea aya za Allah, wayuzakihim, na anayewatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume anayewafundisha Qur'an na Sunna, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, na walikuwa huko nyuma wako katika upotevu ulio wazi. Watu walikuwa wanauana, watu walikuwa wakiwazika watoto wa kisichana wazima wazima katika dhalal waliokuwa nao watu hao. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatoa fi hadhihi dhulma, katika ujinga huu waliokuwa nao. Yaqul al-allama As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, qala wa hadhihi al-minna allati imtanna biha ibada wa hiya al-imtinanu bihadha ar-rasul al-karim alladhi akhrajahum Allah min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake kwa neema hii kubwa ya kuwaletea mtume huyu mtukufu, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa watu katika giza la ujinga akawapeleka katika ilmu, nuru ya ilmu, akawaokoa watu kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam minadhalala, katika upotevu, akawanusuru na kuwanasua na halaka, maangamivu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ameletwa rahmatan lil alamin, kwa ajili ya kuwahurumia viumbe. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Amekujieni mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume katika nafsi zenu, kutokana na nafsi zenu. Mtume mpole, mtume mwenye pupa kwamba muwe Waislamu nyote mpate hidayah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ni uzito kwake mnavyopata tabu nyinyi. Mkipata tabu yeye anaona uzito. Harisun alaikum, mwenye pupa juu yenu muwe na hidayah. Bil mu'minina raufur rahim, kwa Waislamu ni mwingi wa huruma, mwingi wa rehma. Sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizomsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ni nyingi, siwezi nikazimaliza katika khutba hii moja. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana haki nyingi juu yetu. Ni wajibu wetu kumtekelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam haki hizi. Haki ya kwanza zilizo juu yetu ni kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam balagha risala, amefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini kwamba yeye ni mtume wa Allah kwa haki, lakini pia kuamini kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Kwa haki ya kwanza za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu, al-imanu bih, ni kumwamini, lakini pia kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sisi tumekupeleka wewe kuwa ni shahidi kwa umati wako, wa mubashiran wa nadhira, na kuwa unapeleka habari za furaha kwa wenye kukuamini na mwenye kuwatahadharisha na kuwahofisha wale watakao kukadhibisha. Litu'minu billahi wa rasuli, ili muamini Allah na mtume wake. Watu'azziruhu, na muadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, watuwaqiruhu, na mumuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watusabbihuhu bukratan wa asila, mumtakase Allah na kila upungufu asubuhi na jioni. Al-iman birrasuli sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika nguzo za imani sita. Moja katika nguzo za imani sita ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni lazima kwa kila Muislamu amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwamini Allah na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi amekutanisha kumwamini yeye na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kusisitiza dharura ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba haitoshi mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullah katika kitabu chake Ar-Risala yaqul: falau amana 'abdun billah ولم يؤمن برسوله صلى الله عليه وآله وسلم لم يقع عليه اسم الإيمان أبدا. Mtu mwenye kumwamini Allah lakini hamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hapati imani milele, si muumini, huyu si Muislamu. Anayemwamini Allah peke yake hamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam sio Muislamu. Hatta yu'mina birasulihi sallallahu alaihi wasallam ma'ah, mpaka amuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik nafa Allahu al-iman amman lam yuhaqqiq al-iman birasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah amekanusha iman kwa mtu asiyehakikisha kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala ta'ala: wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira. Asiyemwamini Allah na mtume wake, wasiomwamini Allah na mtume wake, sisi tumewaandalia makafiri sa'ira, moto wa sa'ir. Kwa lazima kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fi sahihain au fi sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hajanisikia mimi yoyote katika ummati huu, yahudiyun wala nasraniyun, myahudi au mnasara mkristo, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih, kisha akafariki na hajaamini hili nililotumilizwa nalo, illa kana min ashabi nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa lazima kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nataka kukatisha hutuba kidogo. Kuna klipu nimerushiwa na klipu hii inasambaa. Sufi mmoja anasema alipigwa swali, kwa nini mnasoma maulidi wakati maulidi yameanzishwa na Rafidha Mashia? Jawabu lake lilikuwa kheri inachukuliwa kwa mtu yoyote, kheri inachukuliwa kwa yoyote. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema laisa min amalin yuqarribu ila aljanna illa waqad amartukum bih wa laysa min amalin yuqarribu ila an-nar illa qad nahaytukum anhu. Hakuna amali yoyote ambayo inamkaribisha mtu na pepo isipokuwa tayari nimekuamrisheni mfanye amali hiyo na kheri hiyo. Na hakuna amali yoyote ambayo inamkaribisha mtu na moto isipokuwa tayari nimekukatazeni nayo. Kwa hiyo kheri ni aliyoileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halafu akaendelea kusema kwamba wao wamechukua maulidi kutokana na Rafidha Mashia. Maulidi yameanzishwa na Rafidha Ubaidiyun katika daula al-Fatimiyya. Kulikuwepo na Ubaidiyun wanaojinasibisha na Fatimiyun. Hawa ndio waanzilishi wa maulidi. Watu hawa itikadi yao ilikuwa sio Uislamu. Hao walikuwa wakihalalisha zinaa, hao walikuwa wakihalalisha tembo, hao walikuwa wakiwatukana masahaba. Hawa minal batiniya, zaidi ya Rafidha, walikuwa wakiwatukana masahaba na wakiandika matusi katika maduka na sehemu mbalimbali za biashara, wanaandika matusi dhidi ya masahaba. Ulamaul umma wakawakufurisha hawa Ubaidiyun ambao ni waanzilishi wa maulidi kutokana na itikadi yao hiyo, na kuhalalisha zinaa na kuhalalisha tembo, wakihalalisha kila jambo lililoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wakawakufurisha. Wa minhum Ibn Kathir rahimahullah min ulama ash-Shafi'iyya. Ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake Al-Bidaya wan Nihaya akasema hum kuffarun fujjarun fusaqun mu'attilun mulhidun jahiduna lilislam mu'taniquna liaqidati almajus. Hawa Ubaidiyun waanzilishi wa maulidi ni makafiri, ni watu fujar waovu, ni watu wa maasiya, wanahalalisha zinaa, wanahalalisha tembo na kuwatusi masahaba. Hawa sio Waislamu. Mulhidun muattiluna lilislam, wanaukana Uislamu. Wao wanajinasibisha, wao itikadi yao ni ya kimajusi, waabudu wanaoabudu jua. Hawa ndio waanzilishi wa maulidi. Alipopigwa swali hilo akajibu kwamba kheri inachukuliwa kwa mtu yoyote kama Mtume alivyochukua saumu kwa Mayahudi. Anasema mnajua saumu ya Ashura Mtume ameichukua kwa Mayahudi, na ndiyo maana wao wanachukua maulidi kwa wale marafidha Ubaidiyun, kufarun fujarun fusaq. Sio kweli.
Sio kweli kwamba Mtume amechukua saumu ya Ashura kwa Mayahudi. Mtume sallam amechukua saumu ya Ashura kwa Nabii Musa alayhi salam, kalimullah, wa kallama Allahu Musa taklima. Fi sahihain min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء. Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi sahihain anasema Mtume sallam alipofika Madina aliwapata Mayahudi wanafunga saumu ya Ashura. Mtume akauliza, faqal ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, ni siku gani hii mnaoifunga? Faqalu hadha saumun adhim, wa fi riwaya hadha yawmun salihun anja Allahu fihi Musa wa qauma wa aghraqa fir'auna wa qauma. Hii ni siku tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na jamaa zake kutokana na unyanyasaji wa Firaun, na akamgharikisha Firaun na jamaa zake. Halafu akasema fasamahu Musa shukran lillah, akaifunga siku hii Musa kwa ajili ya kumshukuru Allah. Wa nahnu nasumu, na sisi tunafunga. Idhan nani alianzisha saumu hii ya Ashura? Nabii Musa alayhi salam, kwa maneno ya haya Mayahudi, fasamahu Musa shukran lillah fanahnu nasumu. Mtume ndipo aliposema nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na ni aula kumfuata Musa kuliko nyinyi. Idhan Mtume sallam hakuchukua saumu ya Ashura kwa Mayahudi, ameichukua kwa Nabii Musa alayhi salam, kalimullah. Jua ewe Sufi, jua hilo, na twataka uwabainishie wafuasi wako pale pale msikitini kwamba umemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amechukua saumu kwa Mayahudi. Sio kweli, ni urongo. Wabainishie wafuasi wako kwamba umekosea, ufanye tarajo, uelezee sawa sawa kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mayahudi wenyewe wamechukua saumu kwa mtume wao Nabii Musa alayhi salam, na kile aliyemfuata Nabii Musa yuko katika haki. Kwa hiyo sio kweli kwamba Mtume sallam amechukua saumu ya Ashura kwa Mayahudi. Jua Yusufi kama hujui. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe haki tuifuate. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra wal fusuqa wal isyan waj'alna allahumma min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.